Katika taarifa hiyo, OYA wamenukuliwa wakisema kuwa taratibu zetu ni za kisheria na zinazingatia maadili na tukio hili halionyeshi maadili au taratibu zetu za kawaida za uendeshaji. OYA inashirikiana kikamilifu na mamlaka katika uchunguzi wao na tutaendelea kuheshimu sheria na kudumisha uwazi katika mchakato huu mzima. Taratibu zetu za urejeshaji wa madeni zinalenga kuwa na heshima na kufuata sheria na tunachukua hatua za haraka kupitia upya na kuimarisha michakato yetu ya ndani ili kuhakikisha kuwa tukio kama hili halitokei tena. Tunaendelea kujitolea kwa dhamira yetu kusaidia na kuwawezesha watu wenye kipato cha chini na tutaendelea kufanya kazi ili kudumisha imani ya wateja wetu na jamii tunazozihudumia, imesema taarifa hiyo ya OYA. Polisi mkoa wa Pwani wamethibitisha kuwashikilia wafanyakazi wanne wa kampuni hiyo kwa tuhuma za mauaji ya Juma Saidi Mfaume, ikidaiwa kuwa walifika nyumbani kwake kwa lengo la kudai fedha za marejesho ya mkopo ambao mke wake alichukua. Na baada ya kumkuta Juma na kuwaeleza kuwa mkewe hayupo, walilazimisha kuingia ndani kwa nguvu ili wachukue vitu kama dhamana, huku wakimshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake kwa kutumia fimbo, kitendo ambacho kilisababisha Juma kuanguka na kupoteza fahamu na baadaye kufariki.